Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na wawakilishi pekee katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiweza kujihakikishia kwamba kuelekea hatua ya robo fainali, lakini sambamba na kuweza kutengeneza kikosi chao. Young Africans wana jambo lao kubwa kwa siku ya leo, ambapo wanakwenda kutangaza nyota wengine wapya wakubwa kweli kweli, ambao watakaoweza kufanikisha kuweza kusogeza gurudumu la Young Africans katika mashindano haya makubwa, ligi kuu pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya, utambulisho wa nyota wapya ambao wanakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Ni nani na nani utakwenda kujua kwa siku hii ya leo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, nimekwambia Young Africans wana jambo lao kubwa kabisa, lakini kabla tujaendelea, kuna taarifa kutoka kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic, ameweza kuitoa kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, namna gani ambavyo ameziweka hesabu zake vyema kabisa na anakuambia kwamba lazima Young Africans wafuzu. Kauli hiyo imekuja mara baada ya Young Africans kushinda mchezo wake dhidi ya TP Mazembe, lakini kuangalia na msimamo ambavyo upo kwa sasa. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amesema hadi sasa hesabu za timu hiyo kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika zipo wazi baada ya kuifumua TP Mazembe kwa mabao 3-1 na kudai kipigo hicho ni kidogo kuliko nafasi walizotengeneza. Ramovic aliyepata ushindi wa kwanza kafu akiwa na kocha wa Yanga alisema kuimarika kwa wachezaji wake wakishika haraka na vizuri, falsafa alizowapa zinampa amani ama imani wanaweza kushinda mbele ya Al Hilal wikendi hii ugenini, kisha kurudi nyumbani kuifumua MC Alger Januari 18. Ni matokeo yaliyotupa imani kubwa, bado tunaweza kufanya kitu kufikia lengo la kutinga robo fainali. Hii inakuwa ni mechi kubwa, tumeiamua kwa nguvu kubwa ya ubora wetu, alisema Ramovic na kuongeza, tunahitaji kuendeleza matokeo kama haya katika mechi mbili zinazofuata. Nafurahi namna wachezaji wanavyoendelea kuimarika. Tunacheza mpira tunaotaka tuucheze kwa kumnyima mpinzani nafasi ya kupumua. Tunawaheshimu sana wapinzani wetu Mazembe na wengine, lakini tulistahili kushindi mkubwa zaidi kutengeneza kufunga mabao 5 hadi 6 kama tungeongeza umakini. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile kilichoweza kutokea ndani ya mchezo huo, lakini akipiga hesabu za Young Africans kufuzu hatua hiyo inayofuata. Lakini ukitizama kundi la Young Africans mara baada ya mchezo wa usiku wa kuamkia leo hii ambapo MC Alger alikuwa akicheza na Al Hilal. Hawa wote ni wapinzani wa Young Africans katika kundi lao. Unaona bana, kwa msimamo huu Yanga ikishinda mechi zake mbili dhidi ya Al Hilal na MC Alger nyumbani, uhakika ataenda robo fainali. Ikitokea amepata sare dhidi ya Al Hilal na MC Alger akimfunga Mazembe, basi Yanga atalazimika kumfunga MC Alger zaidi ya magoli 2 ili kwenda robo fainali. Akitokea Yanga amefungwa na Al Hilal na MC Alger akimfunga Mazembe, basi rasmi Yanga watakuwa wametolewa kwenye mashindano. Hii ndiyo hali ya wananchi kwenye Champions League ambapo kundi lao anayeshika nafasi ya mwisho ni TP Mazembe akiwa na alama zake takriban 2, huku Young Africans yeye akiwa na alama zake 4, ukiweza kushuhudia katika kundi. Lakini MC Alger yeye akiwa na alama zake 5 baada ya kupata sare na Al Hilal kwa usiku wa jana, lakini Al Hilal anafikisha idadi ya pointi 10 ambazo yuko nazo mpaka sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea katika kile kinachoitwa ya kwamba kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao. Lakini taarifa nyingine ni kutoka Wydad Casablanca. Hapa nazungumzia kutoka kule nchini Morocco. Alichokifanya Clement Mzize ni kama vile moto wake ulikuwa umeshaanza kuzimika, lakini yeye akaenda kuumwagia petroli kuweza kuona namna gani alivyoweza kuuamsha kwa viongozi wa klabu ya Wydad Casablanca kuweza kufukua matumaini mapya ya kumtaka nyota huyo wa Young Africans ambaye ana kiwango kikubwa sasa hivi, moja kati ya wachezaji wazawa wanaosifika kweli kweli. Klabu ya Wydad Casablanca imetenga kiasi cha fedha ya shilingi hapa nazungumzia fedha za Kitanzania sawa na kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji Clement Mzize ifikapo dirisha kubwa la usajili. Hapo awali Wydad Casablanca ilihitaji sana huduma ya nyota huyo anayechezea klabu ya Young Africans, lakini viongozi walitupilia mbali barua yao ya kumsajili Clement Mzize. Klabu ya Wydad Casablanca imekuwa na tatizo la kupata mshambuliaji wa kati ambaye ni mzuri kumalizia mipira ya mwisho, na ukosefu wa mchezaji kama Mzize unapelekea Wydad Casablanca kupata matokeo finyu kwenye mechi zake na kupoteza kabisa. Pengine wanaona kumpata nyota huyo itakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya mafanikio yao ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo wanaona kabisa hii ni moja kati ya lulu ambayo wanahitaji ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo itakuwa ni neema kubwa kweli kweli kwa Yanga kuweza kumsajili nyota huyo. Lakini hapa nazungumzia Elvis Rupia, asilimia 50 kwenda Yanga, 50 kwenda Simba. Unaambiwa klabu ya Yanga inasemekana inaelekea kukamilisha usajili mmoja mkubwa ambao inatarajia kuutangaza hivi karibuni na kushtua nchi, huku taarifa zikisema imeingilia kati dili la Simba la kumwania striker anayeongoza kwa mabao mpaka sasa kwenye ligi kuu Elvis Rupia. Awali Simba ilitajwa kuwa kwenye mchakato wa kumsajili mshambuliaji huyo raia wa Kenya, na tayari mazungumzo yalishaanza baina ya pande hizo mbili. Ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe alisema kipindi hiki cha dirisha dogo Yanga inafanya usajili wa kuboresha kikosi chake na wanamaliza vitu vichache tu ili kuweza kumtangaza mmoja wa wachezaji ambaye atakuwa gumzo kwenye usajili kipindi hiki. Hata hivyo, habari kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kuwa ilikuwa kwenye harakati za mwisho kabisa za kupata saini ya Rupia, na ndio wanatarajia kumtangaza wakati wowote kuanzia sasa akitokea ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Kumbuka ya kwamba Young Africans na Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambazo zina mahusiano mazuri, kwa hiyo ndio maana haitakuwa rahisi kuweza kusikia kwamba nyota huyo ametoka kule kwenda Young Africans, kwani wapo ambao waliwahi kutoka katika timu hiyo na kwenda Young Africans. Hiyo ni taarifa ambayo nimeweza kusogezea hapa. Pengine tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika siku hii ya leo katika usajili wa Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.